Alikuwa amejifunika, amevaa joo la bluu bluu kabisa, afu lile joo lina kofia kama hivi, amejifunika. Sura yake haionekani vizuri, ila macho yake ni meupe, yaani macho yake ni meupe pe kama vile taa za gari, macho yake. Yule mtu alipofika pale, huwezi amini, alianza kuongea na mtu mmoja mmoja kwa hisia, mtu mmoja baada ya mwingine kwa hisia tu. Yaani akikugeukia hivi, akikuangalia, anakusemesha kwa hisia, haongei, hanyanyui mdomo, ila wewe unakuwa unasikia kwenye masikio yako anaongea, anakusemesha kitu. Ule uwezo ulikuwa ni uwezo wa hatari sana, yaani ni uwezo ambao ni wa hatari. Sasa yule, maana yake, maana ya ule uchawi, uchawi ule ulikuwa na maana ya wasaidizi. Yule hakuwa mchawi mbaya, wale ni wale wachawi wanaoweka mipaka, wanaolinda mipaka kwenye anga, ndo hao ambao wanakuwaga na walinzi wao 99. Yaani anakuwa na walinzi 99 kwenye anga. Mfano kama mtaa labda wa Kibaha, kuna washirikina wake pale Kibaha wapo. Wale washirikina wana mtu ambaye anailinda anga, ambaye anawalinda, anailinda anga, ndo hao wanakuwaga ni wa namna hiyo. Hawaongeagi, yani haongei, mdomo wanao ila haongei, ila macho yake yanakuwaga yanawaka kama taa nyeupe hivi, kama balbu, alafu anaongea kwa hisia. Kama wewe ukiwa una nguvu tu fulani ni mshirikina, anaongea na wewe kwa hisia na unamsikia. Na kuna namna, kuna binadamu pia ana uwezo wa kuwa ana, kuna baadhi ya binadamu tu kawaida ambaye sio mshirikina, kuna kuwa na connection fulani binadamu huwa anakuwa nayo na wale viumbe, kwa sababu kuna muda wewe unaweza kuwa unatembea ukapita sehemu ukahisi au ukasikia kuna mtu kakuita jina, alafu ukageuka haumuoni mtu aliyekuita jina. Unakuwa kwa mwenyewe, lakini unasikia nimeitwa jina, alafu anayekuita jina pale pale humuoni, alafu ile sauti ghafla huisikii pale, anakuwa bado anaendelea kuzungumza na kuna kitu anakuambia, ila wewe umsikii kwa sababu una uwezo wa kawaida. Ila ile kumsikia ilikuwa ni bahati mbaya, ulikuwa katika situation fulani wakati huo, kwa sababu binadamu bana, hata mfumo wako tu wa mapigo yako ya moyo na kiimani huwa inaenda inabadilika badilika. Umeona? Basi baada ya pale imefika zamu yangu bwana, nikaingia. Kumbuka mimi nilikuwa mshindi wa tatu Afrika. Nikaingia. Nilipoingia pale, nikasimama pale katikati, nikaongea maneno fulani, nikaongea maneno fulani, nikarudia kama mara saba hivi. Wakaja wale nyoka wangu wale sita wote, wakafika mpaka pale wakanizunguka, alafu nikaongea maneno fulani kama vile na gaza wale nyoka kwanza, nikawakuza pale pale, wale nyoka wakawa wakubwa kubwa vibaya mno, yaani walikuwa ni wakubwa. Alafu nyoka mmoja akaachama. Alivyoachama yule nyoka mmoja akanimeza mimi hapa. Alivyonimeza huyu nyoka, alivyonimeza huku, nyoka mwingine kule akanitema. Sasa pale ndo watu kidogo nikawatikisa kidogo, nikawafanya wakanifikiria, wakaona kijana kidogo ameonyesha uwezo. Ehe, uchawi wako na hiyo nguvu yako na ubunifu wako unamaanisha nini labda, ama unafundisha nini kwa washirikina? Nikamwambia mimi hapa nilipo namiliki jeshi la wadudu na jeshi la wanyama, nina uwezo wa kuzungumza nao, na ndo kama hivyo unaona kanimeza huyu, amenitema huyo huku. Kwa hiyo hii hapa inamaanisha kwamba una uwezo wa kumiliki, mshirikina ana uwezo wa kutengeneza jeshi la viumbe ambao wana uwezo wa kumlinda, na anapokuwa sehemu au viumbe anaweza kuzungumza nao kupitia hisia, wakaja akasaidiwa na kiumbe mmoja, alafu akatokea njia ya mdomo wa kiumbe mwingine. Ndo kitu ambacho nilikionyesha pale. Wakanipigia makofi, wakapiga makofi sana. Sasa yule bwana ambaye alitoka mara ya pili kuonyesha uwezo wake, aliyekuwa anaongea na hisia, akanigeukia akanitazama, Alivyonitazama na mimi nikamtazama, yale macho yake yanavyowaka, kiukweli yule kiumbe ni wa ajabu, sijawahi kumuona, ni binadamu lakini sasa sura yake huwezi kuiona. Amejifunika kama OPP, ni joo fulani la blue blue kabisa, joo tu hivi, joo livazi la moja kwa moja, afu yuko peku, anakanyaga chini, kajifunika. Sasa baada ya pale, baada ya kumaliza mambo yote yale, kidogo zikaletwa kondoo pale, zililetwa kondoo mbili, akaletwa nguruwe, akaletwa ng'ombe. Tukaambiwa sasa hizi ni zawadi ambazo ni kama sadaka ambazo tunazitoa kwa ajili ya kuhitimisha haya mashindano na tutamtangaza mshindi hapa. Kweli baada ya hapo mshindi akatangazwa, mshindi wa kwanza akatangazwa, mshindi wa pili alitangazwa, mshindi wa tatu akatangazwa, lakini mimi nilifeli, yani nilishindwa kwa asilimia chache kwenye mashindano ya kidunia. Ina maana pengine ningeshinda wangenishikilia mpaka leo, kwa sababu anayeshinda mashindano ya kidunia katika ushirikina haachiwi hata siku na moja. Huyo anapelekwa moja kwa moja, anaunganishwa na Lucifer na shetani, wanakuwa na mawasiliano na kuzimu sasa, kwa sababu unakwenda kuongeza kisomo, alafu kisha ongeza kisomo na unafundishwa jinsi ya kukisoma kile kisomo na maana zake kwa lugha tofauti tofauti. Basi baada ya kutangazwa pale, wakachinja wale viumbe. Baada ya kuwachinja wale viumbe, wakawachuna chuna wale viumbe, wakatengeneza nyama pale, wakaanza kula nyama. Nyama bana, kuna wapo ambao walikuwa wanakula nyama wanaichoma, na wapo ambao walikuwa wanakula nyama mbichi, ila mimi pale sikula, sikugusa kitu chochote kile. Kwanza kile kitu mimi kiliniuma sana, kitu kushindwa kiliniuma sana. Baada ya hapo, baada ya hizi sherehe kuisha, ikabidi kila mtu arudi alikotoka. Tukarudi sasa sisi wa bara la Afrika, tukarudi. Tulivyorudi tukagawanyika, kila mtu akarudi kwao. Mimi sasa kwetu wapi? Mimi kwetu ni Pangoni kwa babu. Nikarudi mpaka Pangoni kwa babu. Nifika Pangoni kwa babu, babu hayupo, bado hajaamka. Nikawa nimekwenda moja kwa moja mpaka kule kaburini. Fika kaburini kwa babu, kaambia babu, utanisamehe sana, kiukweli nimeshindwa, nimefeli. Babu akaniambia usijali, mimi mwenyewe nilijua utafeli, ndio maana nilikwambia mapema, na hata ile dawa nilokupa nilikwambia uende ukainywe, nilijua tu kule kuna vitu utaenda kukutana navyo. Akaniambia unamkumbuka yule mtu ambaye alikuangalia mara ya mwisho, alikuangalia jicho kavu sana? Nikamwambia ndio namkumbuka. Ndio hapo sasa babu akaniambia yule ni mkuu wa anga, mmoja kati ya wakuu wa anga. Wale huwa ni viongozi ambao wanaketi juu ya anga na wana walinzi 99 ambao wanalinda ile anga, ambayo hiyo anga ina washirikina. E bana, mshirikina analindwa. Yaani mshirikina tu unayemjua wewe, hata kama ni unajua kuna jirani yako ni mshirikina, analindwa yule. Kuna ulinzi huwa upo kwenye kila anga ya mtaa, yupo mlinzi anayelinda, na anayelinda wale washirikina ni mtu ambaye yeye hana macho kama ya kwako, macho ya kawaida ya nyama kama ya kwako na ya kwangu. Macho yake huwa hayapo. Ni watu ambao wanatobolewa macho. Akitobolewa macho, anawekewa vitu ndani ya macho yake, vile vitu vinakuwaga vinawaka muda wote. Ndo staili yake ya kuona. Hata ujifiche nyuma ya jiwe atakuona tu. Basi babu akaniambia bana, yule usingeweza kumshinda hata hivyo, kwa sababu kama pale ungepita ungekutana naye yeye angekufanyia vitu vibaya. Nikamwambia babu, kiukweli basi kwa kuwa imeshapita hakuna shida. Babu akaniambia usikate tamaa, sio mwisho, ila sikiliza nikwambie kitu unachotakiwa kukifanya sasa hivi, unatakiwa kuendelea kufanya biashara hapo mpaka pale nitakaporudi. Nikamwambia basi sawa, hakuna shida. Kweli mimi nikarudi mpaka pangoni, nikapanga vitu vizuri, nikawasha hii zile miale ya moto, ile mienge ya moto nikawasha. Nikaa nimekaa pangoni mule.
Siku huo nikakaa usiku na tafakari sasa jinsi mashindano yalivyoenda na ilivyokuwa. Sasa nikaanza maneno aliyoniambia babu, nikaanza kufikiria, je, ningefaulu ingekuwaje? Kuona mimi ningetobolewa macho, pengine ningepelekwa huko nikaunganishwa na shetani, ningeenda huko nikawa mtu mkubwa. Sasa mimi kile kitu kwa kinaniuma. Unajua ushirikina bana ni mchezo mzuri sana kwa watu ambao ndo wamo, yani kwa aliyemo ni mchezo mzuri sana. Yani kile kitu kiliniumiza sana. Siku hiyo nikalala, palivyokucha asubuhi nikawa nawaza sasa, haya mambo haya bana, sasa ushirikina pengine tena ushirikina nimekaa nao miaka yote hiyo, nimezika wazazi, nimezika bibi, nimezika kaka, nimezika, yani sina ndugu wa kusema atanisaidia. Yani ndugu tu kusema ananisaidia, yani sina, yani sina. Nimeishi kwenye ushirikina, ushirikina ndo umekuwa kama ndugu zangu, ushirikina umenikuza. Nimeingia kwenye ushirikina bado mdogo, ushirikina umenikuza. Mimi nimeenda sehemu nyingine ambazo yani nilikuwa sijatarajia kufika katika hali ya kawaida, ila katika ushirikina nimefika nje ya nchi. Mimi nimekanyaga nje za nchi huko kwenye hayo mashindano tulikuwa tukienda mashindano ya washirikina. Kwa hali ya kawaida nisingeweza kufika, lakini nilijikuta nafika kupitia ushirikina. Ndio maana kwamba ukiwa kwenye ushirikina kuna raha fulani hivi ambayo mtu anakuwaga anaiona, lakini huwa inampotezea muda, inakupotezea muda afu inakuja kukutafutia kitu baadaye. Siku zote shetani hanaga rafiki. Shetani wote waga ni maadui zake. Hata wewe mtoto wake ambaye unamtumikia shetani bado ni adui, kwa sababu utakapokuja kufikia muda wako wa mwisho kumtumikia yeye, hawezi kukuacha ukaishi salama, anakuaibisha tena, ikiwezekana anakuua kabisa, na ikiwezekana anakuchukua nenda kukupa adhabu kule kwake. Hanaga rafiki, yani shetani. Basi mimi nilikaa pale kwa babu pangoni pale, nimekaa, maisha yakawa yameendelea. Sasa siku moja nikawa nimekwenda kwa babu, nikamwambia babu, kaburini pale ambao mnara ukitumia dawa yoyote, hata usipotumia dawa yoyote, ukiwa na jambo lolote, unaweza kwenda kukaa pale juu ya ule mnara, unakunja miguu na unafumba macho, unaomba vitu ambavyo unavitaka. Kama una maswali, hayo maswali unajiuliza muda huo huo na majibu unapewa. Basi baada ya pale nikakaa pale juu ya ule mnara, nikakaa kwenye jiwe sasa hilo ambalo babu anaita mnara, kaa pale sana. Baadaye nikateremka, sikuona mabadiliko yoyote. Mimi naambia tu ukifika, kaa, fumba macho, omba kila kitu ambacho unataka, lakini sikuona mabadiliko. Nikatoka nikarudi moja kwa moja mpaka ndani, mimi nikalala. Asubuhi ile mapema sana nikashtuka, nikachukua fimbo nikasafiri moja kwa moja mpaka kwenye uwanja ambao tulifanyia mashindano ya Afrika ya bara. Tulifanyia mashindano ya bara, tukakutana pale sana washirikina wengi wengi, tukawa tunapiga story, tunabadilishana mawazo. Wakaja sasa wakuu, viongozi ambao wanaongoza yale mashindano. Yaani ni mashindano ambayo yameandaliwa na yamedhaminiwa. Yaani kuna udhamini upo, kuna mtu anajidhamini, labda anadhamini ng'ombe, mimi nadhamini ng'ombe kwa ajili ya nyama usiku, mwingine mimi nadhamini labda vinywaji, mimi nadhamini labda mimi nitaleta damu za kuchanganyia. Basi walivyofika wale wakasema kila mmoja apande juu ya usafiri wake na atufuate. Wale watu wao walikuwa wana uwezo wa kupaa wamesimama, yaani amesimama ananyanyuka anaenda juu huku amesimama na safari yake inaendelea. Tena na uwezo wa kwenda spidi zaidi. Mimi nikachukua fimbo yangu nikainenea maneno hapa hivi, naomba niwafuate hawa hawa. Yaani Bennett, yani ni hapa kwa hapa, wasitutoroke wasitukimbie, tunataka tuende kwenye mashindano. Mimi kipindi hicho ni mshindi wa tatu. Sasa tukatoka pale moja kwa moja mpaka eneo la tukio.
Ila sikujuaga mimi tulienda ni nchi gani, mimi sijui kiukweli, kwa sababu ile sehemu tuliokwenda tulikutana washirikina tofauti, mpaka walikuwepo mpaka wazungu, Wachina, yaani watu tofauti, watu kutoka nchi tofauti tofauti na mabara tofauti tofauti, Mexican, wapi wapi wapi, washirikina wako pale. Sasa baada ya kukutana pale, sisi tulifika, japokuwa sisi tulikuwa tunatokea nje ya nchi, nje ya bara hilo tulikuwa tukienda, yani tulikuta mashindano yalikuwa yamekwisha kuanza, ndo mtu wa kwanza anaanza. Nikakuta kuna mama mmoja wamemwekea maiti chini. Ile maiti, yule mama amechukua mfupa wa nguruwe. Huyu nguruwe, huyu bwana nguruwe ni mnyama ambaye anafahamika kila nchi, wanamfahamu nguruwe na wanafahamu maajabu yake. Wakachukua ule mfupa wa nguruwe wa ugoko. Baada ya kuchukua mfupa wa nguruwe wa ugoko, akaunenea maneno fulani, afu akajichana yeye, akanyunyiza damu kwenye ule mfupa wa nguruwe. Baada ya kunyunyiza damu, akachukua ilizi akaibana pale katikati, akachukua raba bendi tu ya kawaida, akafunga pale. Baada ya kufunga pale ule mfupa wa ule nguruwe, akafunua nguo ya yule maiti tumboni, akaingiza ule mfupa akauweka tu kawaida juu ya tumbo, afu akafunika. Baada ya hapo akanyoosha mikono juu ya lile tumbo, afu akanena maneno fulani, ukatokea mwangaza fulani hivi mweupe pale kwenye tumbo la yule marehemu. Yule marehemu hizo amini alibadilika rangi pale pale, alikuwa ashakuwa mweupe kakaukiwa damu, alirudia rangi ya kawaida, afu akafungua macho. Alipofungua macho pale pale akabadilika sura, sura ikawa yule bibi. Afu yule bibi pale alipo sura yake ikabadilika ikawa ni ya yule marehemu. Akasimama. Alivyogeuka kwanza kila mtu alishangaa. Yaani mimi mwenyewe kwanza nilishangaa, nikaona hiki kitu ni kitu cha ajabu sana. Kitu sio cha kawaida. Unafufua mtu aliyekufa na unachukua sura yake unampa sura yako. Hiki kitu ni hatari. Sasa maana ya ile kitu ni nini? Kwa sababu muda huo walikuwa kila tulipofika kwenye final, ukifanya kitu unatoa maana ya kile kitu unachokionyesha. Yule bibi maana aliyoitoa pale, alizungumza kwamba ule ushirikina ambao aliuonyesha ulikuwa ni ushirikina wanauitaga nini? Wanaita nini? Wanaita nini? Kuna jina kidogo limenitoka. Ule ushirikina huwaga una jina, ila kwa lugha ya Kiswahili kwetu huku tunasema unafiki. Kwa wao kule kuna lugha fulani hivi ya jina, neno la kishirikina, sisi tunaita unafiki. Sasa ana uwezo wa kuchukua sura ya mtu aliyekufa, alafu akampa mtu aliyekufa sura yake, alafu akaja kwako kuja kukupeleleza kitu fulani. Au kama yule mtu aliyekufa alikuwaga ana vita na wewe, ana uwezo wa kuamshwa akapewa sura labda ya mtu fulani, akaja kwako, ukahisi unaishi na mtu fulani, lakini kumbe ni mtu ambaye alishaga kufa labda sababu yako, na amerudi kwa ajili ya kisasi chako, ila amepewa sura na mshirikina ambaye anamtumia. Hapo utakuwa umenipata ndugu mtazamaji. Ushirikina una mambo mazito sana sana. Watu wanasemaga bora kuishi na mshirikina kuliko kuishi na muongo. Si ishi na muongo tu. Mshirikina ni mtu mbaya. Basi baada ya pale wakaja wengine na wengine na wengine, wakaonyesha pale mauwezo yao, wakaonyesha pale mauwezo yao. Sasa kuna mmoja ambaye alikuja akasimama katikati hivi, alikuwa amejifunika, amevaa joo la blue blue kabisa, afu lile joo lina kofia kama hivi, amejifunika, sura yake haionekani vizuri, ila macho yake ni meupe, yaani macho yake ni meupe pe kama vile taa za gari, macho yake. Yule mtu alipofika pale, huwezi amini, alianza kuongea na mtu mmoja mmoja kwa hisia, mtu mmoja baada ya mwingine kwa hisia tu. Yaani akikugeukia hivi, akikuangalia, anakusemesha kwa hisia, haongei, hanyanyui mdomo, ila wewe unakuwa unasikia kwenye masikio yako anaongea, anakusemesha kitu.
Ule uwezo ulikuwa ni uwezo wa hatari sana, yaani ni uwezo ambao ni wa hatari. Sasa yule maana yake, maana ya ule uchawi ule ulikuwa na maana ya wasaidizi. Yule hakuwa mchawi mbaya, wale ni wale wachawi wanaoweka mipaka, wanaolinda mipaka kwenye anga, ndo hao ambao wanakuwaga na walinzi wao 99. Yaani anakuwa na walinzi 99 kwenye anga. Mfano kama mtaa labda wa Kibaha una washirikina wake pale Kibaha, wapo wale washirikina wana mtu ambaye anailinda anga, ambaye anawalinda, anailinda anga. Ndo hao wanakuwaga ni wa namna hiyo, hawaongeagi, yani haongei, mdomo wanao ila haongei, ila macho yake yanakuwaga yanawaka kama taa nyeupe hivi, kama balbu, alafu anaongea kwa hisia. Kama wewe ukiwa una nguvu tu fulani ni mshirikina, anaongea na wewe kwa hisia na unamsikia. Na kuna namna, kuna binadamu pia ana uwezo wa kuwa ana, kuna baadhi ya binadamu tu kawaida ambaye sio mshirikina, kuna kuga na connection fulani binadamu huwa anakuwa nayo na wale viumbe, kwa sababu kuna muda wewe unaweza kuwa unatembea ukapita sehemu ukahisi au ukasikia kuna mtu kakuita jina, alafu ukageuka haumuoni mtu aliyekuita jina. Unakuwa kwa mwenyewe, lakini unasikia nimeitwa jina, alafu anayekuita jina pale pale humuoni, alafu ile sauti ghafla huisikii pale, anakuwa bado anaendelea kuzungumza na kuna kitu anakwambia, ila wewe humsikii kwa sababu una uwezo wa kawaida. Ila ile kumsikia ilikuwa ni bahati mbaya, ulikuwa katika situation fulani wakati huo, kwa sababu binadamu bana, hata mfumo wako tu wa mapigo yako ya moyo na kiimani huwa inaenda inabadilika badilika, umeona? Basi baada ya pale imefika zamu yangu bwana, nikaingia. Kumbuka mimi nilikuwa mshindi wa tatu Afrika. Nikaingia. Nilipoingia pale, nikasimama pale katikati, nikaongea maneno fulani, nikaongea maneno fulani, nikarudia kama mara 7 hivi. Wakaja wale nyoka wangu wale sita wote, wakafika mpaka pale wakanizunguka. Alafu nikaongea maneno fulani kama vile na ghadhabu. Wale nyoka kwanza nikawakuza pale pale, wale nyoka wakawa wakubwa kubwa vibaya mno, yaani walikuwa ni wakubwa. Alafu nyoka mmoja akaachama. Alivyoachama yule nyoka mmoja akanimeza mimi hapa. Alivyonimeza huyu nyoka, alivyonimeza huku, nyoka mwingine kule akanitema. Sasa pale ndo watu kidogo nikawatikisa kidogo, nikawafanya wakanifikiria, wakaona kijana kidogo ameonyesha uwezo. Ehe, uchawi wako na hiyo nguvu yako na ubunifu wako unamaanisha nini labda, ama unafundisha nini kwa washirikina? Nikaambia mimi hapa nilipo namiliki jeshi la wadudu na jeshi la wanyama, nina uwezo wa kuzungumza nao, na ndo kama hivyo unaona kanimeza huyu, amenitema huyo huku. Kwa hiyo hii hapa inamaanisha kwamba una uwezo wa kumiliki, mshirikina ana uwezo wa kutengeneza jeshi la viumbe ambao wana uwezo wa kumlinda, na anapokuwa sehemu au viumbe anaweza kuzungumza nao kupitia hisia. Wakaja akasaidiwa na kiumbe mmoja, afu akatokea njia ya mdomo wa kiumbe mwingine. Ndo kitu ambacho nilikionyesha pale. Wakanipigia makofi, wakapiga makofi sana. Sasa yule bwana ambaye alitoka mara ya pili kuonyesha uwezo wake, aliyekuwa anaongea na hisia, akanigeukia akanitazama. Alivyonitazama na mimi nikamtazama, yale macho yake yanavyowaka, kiukweli yule kiumbe ni wa ajabu, siwezi kumuona, mimi ni binadamu, lakini sasa sura yake huwezi kuiona. Amejifunika kama OPP, ni joo fulani la blue blue kabisa, joo tu hivi, joo livazi la moja kwa moja, afu yuko peku, anakanyaga chini, kajifunika. Sasa baada ya pale, baada ya kumaliza mambo yote yale, kidogo zikaletwa kondoo pale, zililetwa kondoo mbili, akaletwa nguruwe, akaletwa ng'ombe. Tukaambiwa sasa hizi ni zawadi ambazo ni kama sadaka ambazo tunazitoa kwa ajili ya kuhitimisha Haya mashindano na tutamtangaza mshindi hapa. Kweli baada ya hapo mshindi akatangazwa, mshindi wa kwanza akatangazwa, mshindi wa pili alitangazwa, mshindi wa tatu akatangazwa, lakini mimi nilifeli. Nilifeli, yani nilishindwa kwa asilimia chache kwenye mashindano ya kidunia. Ina maana pengine ningeshinda wangenishikilia mpaka leo, kwa sababu anayeshinda mashindano ya kidunia katika ushirikina haachiwi hata siku na moja. Huyo anapelekwa moja kwa moja, anaunganishwa na Lucifer na shetani, wanakuwa na mawasiliano na kuzimu sasa, kwa sababu unakwenda kuongeza kisomo, alafu kisha ongeza kisomo na unafundishwa jinsi ya kukisoma kile kisomo na maana zake kwa lugha tofauti tofauti. Basi baada ya kutangazwa pale, wakachinja wale viumbe. Baada ya kuwachinja wale viumbe, wakawachuna chuna wale viumbe, wakatengeneza nyama pale, wakaanza kula nyama. Nyama bana, kuna wapo ambao walikuwa wanakula nyama wanaichoma, na wapo ambao walikuwa wanakula nyama mbichi, ila mimi pale sikula, sikugusa kitu chochote kile. Kwanza kile kitu mimi kiliniuma sana, kitu kushindwa kiliniuma sana. Baada ya hapo, baada ya hizi sherehe kuisha, ikabidi kila mtu arudi alikotoka. Tukarudi sasa sisi wa bara la Afrika, tukarudi. Tulivyorudi tukagawanyika, kila mtu akarudi kwao. Mimi sasa kwetu wapi? Mimi kwetu ni pangoni kwa babu. Nikarudi mpaka pangoni kwa babu. Nifika pangoni kwa babu, babu hayupo, bado hajaamka. Nikawa nimekwenda moja kwa moja mpaka kule kaburini. Fika kaburini kwa babu, kaambia babu, utanisamehe sana, kiukweli nimeshindwa, nimefeli. Babu akaniambia usijali, mimi mwenyewe nilijua utafeli, ndio maana nilikwambia mapema, na hata ile dawa niliyokupa nilikwambia uende ukainywe, nilijua tu kule kuna vitu utaenda kukutana navyo. Akaniambia unamkumbuka yule mtu ambaye alikuangalia mara ya mwisho, alikuangalia jicho kavu sana? Nikamwambia ndio namkumbuka. Ndio hapo sasa babu akaniambia yule ni mkuu wa anga, mmoja kati ya wakuu wa anga. Wale huwa ni viongozi ambao wanaketi juu ya anga na wana walinzi 99 ambao wanalinda ile anga, ambayo hiyo anga ina washirikina. E bana, mshirikina analindwa. Yaani mshirikina tu unayemjua wewe, hata kama unajua kuna jirani yako ni mshirikina, analindwa yule. Kuna ulinzi huwa upo kwenye kila anga ya mtaa, yupo mlinzi anayelinda, na anayelinda wale washirikina ni mtu ambaye yeye hana macho kama ya kwako, macho ya kawaida ya nyama kama ya kwako na ya kwangu. Macho yake huwa hayapo. Ni watu ambao wanatobolewa macho. Akitobolewa macho, anawekewa vitu ndani ya macho yake, vile vitu vinakuwa vinawaka muda wote. Ndo staili yake ya kuona. Hata ujifiche nyuma ya jiwe atakuona tu. Basi babu akaniambia bana, yule usingeweza kumshinda hata hivyo, kwa sababu kama pale ungepita ungekutana naye yeye angekufanyia vitu vibaya. Nikamwambia babu, kiukweli basi kwa kuwa imeshapita hakuna shida. Babu akaniambia usikate tamaa, sio mwisho, ila sikiliza nikwambie kitu unachotakiwa kukifanya sasa hivi, unatakiwa kuendelea kufanya biashara hapo mpaka pale nitakaporudi. Nikamwambia basi sawa, hakuna shida. Kweli mimi nikarudi mpaka pangoni, nikapanga vitu vizuri, nikawasha hii zile miale ya moto, ile mienge ya moto nikawasha. Nikaa nimekaa pangoni mule. Siku nikakaa usiku na tafakari sasa jinsi mashindano yalivyoenda na ilivyokuwa. Sasa nikaanza maneno aliyoniambia babu, nikaanza kufikiria, je, ningefaulu ingekuwaje? Kwaona mimi ningetobolewa macho, pengine ningepelekwa huko nikaunganishwa na shetani, ningeenda huko nikawa mtu mkubwa. Sasa mimi kile kitu kwa kinaniuma. Unajua ushirikina bana ni mchezo mzuri sana kwa watu ambao ndo wamo, yani kwa aliyemo ni mchezo mzuri sana. Yani kile kitu kiliniumiza sana. Sikio nikalala, palipokucha asubuhi nikawa nawaza sasa, haya mambo haya bana, sasa ushirikina pengine tena Ushirikina nimekaa nao miaka yote hiyo, nimezika wazazi, nimezika bibi, nimezika kaka, nimezika, yani sina ndugu wa kusema atanisaidia. Yaani ndugu tu kusema ananisaidia, yani sina, yani sina. Nimeishi kwenye ushirikina, ushirikina ndo umekuwa kama ndugu zangu, ushirikina umenikuza. Nimeingia kwenye ushirikina bado mdogo, ushirikina umenikuza. Mimi nimeenda sehemu nyingine ambazo yani nilikuwa sijatarajia kufika katika hali ya kawaida, ila katika ushirikina nimefika nje ya nchi. Mimi nimekanyaga nje za nchi huko kwenye hayo mashindano tulikuwa tukienda mashindano ya washirikina. Kwa hali ya kawaida nisingeweza kufika, lakini nilijikuta ninafika kupitia ushirikina. Ndio maana nakwambia ukiwa kwenye ushirikina kuna raha fulani hivi ambayo mtu anakuwaga anaiona, lakini huwa inampotezea muda, inakupotezea muda afu inakuja kukutafutia kitu baadaye. Siku zote shetani hanaga rafiki. Shetani wote waga ni maadui zake. Hata wewe mtoto wake ambaye unamtumikia shetani bado ni adui, kwa sababu utakapokuja kufikia muda wako wa mwisho kumtumikia yeye, hawezi kukuacha ukaishi salama. Anakuaibisha tena, ikiwezekana anakuua kabisa, na ikiwezekana anakuchukua nenda kukupa adhabu kule kwake. Hanaga rafiki, yani shetani. Basi mimi nilikaa pale kwa babu pangoni pale, nimekaa, maisha yakawa yameendelea. Sasa siku moja nikawa nimekwenda kwa babu, nikamwambia babu, kaburini pale, mimi nina mawazo mengi sana. Wakati huo huduma ilikuwa ikiendelea pale kwa babu, watu walikuwa wakija kuchukua bidhaa, japokuwa walikuwa wanakuja tu katika hali ya kawaida. Anakuja tu mshirikina, pyu, anakuja anachukua bidhaa, anapotea, pyu, tena anaondoka. Mwingine anakuja na ungo, anatua, anachukua bidhaa, anaondoka. Sasa siku moja mimi nikamfuata babu, nikamwambia babu, kiukweli mimi nataka niachane na ushirikina. Baada ya kuzungumza neno lile, babu hakujibu kitu. Babu alikaa kimya. Wakati siku zote wanaongea, hata ukiguna ile na yeye kule chini lazima agune Ila siku hiyo sasa nashangaa, naambia babu, mimi nataka niachane na ushirikina. Babu haongei. Na wazi sasa hapo babu amekuaje? Hapo zimeshapita siku ni kama zimeshapita kama wiki 3, babu yuko chini kwenye shimo. Baada ya kukaa kimya, mimi nikawa nimeondoka. Nilipoondoka siku zikawa zimekwenda. Nikawaza babu hapa sasa ndo kwamba amekufa kabisa jumla au. Nikatoka pale nikawa nimekwenda moja kwa moja mpaka kwenye ile kaburi. Nilipofika nikakuta lile jiwe lenye alama sasa ambalo lilikuwa limefunika kile kisima halipo pale, liko chini, halipo pale juu, limewekwa chini pembeni. Niliposogea kwenye kile kisima kuweka sikio kusikiliza vizuri hivi, nasikia chini kama vile kuna maji, yani kama kuna njia fulani ya maji yanapita chini, tena ni maji yanapita kwa spidi sana, ambamo ndo babu alikuwa anaishi. Sasa nikajiuliza babu alikuwa anaishi wapi? Babu yeye ni nani? Sasa wakati najiuliza uliza hapo, nashangaa naitwa huku nyuma, kugeuka ni babu. Akaniambia nimerudi, mimi si nilikwambia ulikuwa hujaamini. Babu kafufuka tena upya, yani ni mpya. Ina maana sasa nikawa najiuliza babu anakuwa anakufa, ni anakufa na unaongea naye akiwa amekufa, ila sio kwa kila mtu wala sio kwa kila mshirikina, ni kwa watu wake tu. Babu tena amefufuka. Ikabidi nimsogelee babu pale,